Onyesho lililopita.
Kaka. Kaka amo, kaka. Msubiri kwanza dada. Wewe hapa ni nani dada?
Naomba jiheshimu.
Jiheshimu na wewe.
Wewe sio mwenye hiki chumba. Au wewe unakaa humu?
Nakwambia tu kweli. Mkaa hapa utulie wewe, unasikia? Umekuja hatujui umekuja lini.
We mkaka sikuelewi ujue kama chizi. Yaani kama una mwezi mchanga ni bora mtoege taarifa au mbandike mabango kwenye nyuso zenu. Alafu sikiliza nikwambie, kama umekosa watu wa kuongea nao usithubutu kuongea na huu mziki ni mnene.
Baba. Eti mziki mnene. Mimi ndo mziki mnene.
He. We kwenda kule.
Amo. Kulia. Dada yako ambacho anachokosea.
Naam, naam.
Cha kwanza amekosea kwenda kununua vitafunwa nje. Cha pili namuuliza yeye ni nani, anamtukana matusi ya nguoni.
Nataka kufanya nini?
Sikia sasa nikwambia Mola. Naomba muame hapa.
Mimi nakula ninachojisikia baba upo?
Kweli sisi na kukaa maisha paka haya paka kitu gani? Paka lini wife?
Yaani mimi kwa sababu unajiona nanenepa, yaani hata sijui kama maisha ni magumu au ni mepesi. Mimi naona nipo. Au ukiniona unaonaje?
Wife. Wife.
Eh?
Kweli kuna yatima mnene?
Sasa ndio unishangae mimi.
Sasa mimi nakushangaa ni yatima lakini mnene. Wewe si upuuzi huo.
Haya, na wewe una wazazi wako, mbona umekonda?
Mimi nakonda na mambo mengi. Acha.
Yaani mwanaume mzima una hata 3,000.
3,000 nakosa 3,000 mimi. Maisha yetu yamepotea. Eti haya, nani ambaye anaweza kurudisha maisha yetu?
Ha? Si unaonaga wale wanaopita wanatangaza tunarudisha laini zilizopotea, sijui nini. Haya. Wale wanaweza karudisha maisha yetu ya zamani.
Wanaweza kurudisha maisha yetu ya zamani?
Kweli.
Afu wife, kitu ambacho umekiongea ni cha maana. Afu wife, kuna kitu kimoja nimekidaka hapa. Hawa nasikia, ngoja nikae vizuri. Ama
Wewe ongea.
wife, sikia nikwambie kitu kimoja. Hawa wapangaji wa kiama hapa tutapata shida, tutahangaika wife, nakwambia tu ukweli.
Tutaomba wapi chakula?
Sasa mi kitu kimoja ambacho nilikuwa nimekiwaza, hawa watu waende kwa mganga.
Ah, tuwaroge.
Hawa wote wapangaji wote unawaroga.
Tuende kwa mganga.
Ili pasiwe na mpangaji yoyote wa kufikiria kutoka hapa. Yaani mpangaji anapigwa kitu kizito ki, anakaa anatulia. Yaani hiyo inaitwa msumari wa kichwa. Mtu unampiga msumari wa kichwa mpaka akina msogea. Sawa? Wakitaka sijui kupika pilau si nini, lazima watuwaze na sisi. Kwa ndio kitu ambacho nimekaa nikakiwaza. Wapigwe kitu kizito. Sikana nipate. Huyu mama kasikasi piga kitu kizito. Yule dada wa pale, afu dada wa pale unajua
Hodi.
Karibu.
Kwa size.
Salama.
Bwana, mimi ni mmoja wa walinzi shirikishi. Nimekuja kuchukua hela ya ulinzi na sijui Kurya Boy ndo wewe.
Ya.
Yaani ukiona hivi, haina hata haja ya kuuliza uliza.
Manake pale kuna daftari nimeambiwa wewe ni mdaiwa sugu. Makamanda wangu akija hapa wewe ni kuwapokea, kuwatukana na kuwapiga.
Sasa ngoja nikupe siri. Jana amekuja mmoja hapa nimemchapa, uje kumpiga mabapa mpaka kichwa kimemsogea.
Sio sifa hiyo.
Haya.
Ila mimi nimekuja kufuata hela. Kuanzia mwezi wa kwanza. Yaani kwanza una miezi 6.
Na miezi 6.
Unadaiwa 70,000.
70,000. Mimi na miezi 6 nadaiwa shilingi 70,000. Kamanda, nikwambie tu ukweli. Yaani kwa jinsi ulivyo mnene ufai kuwa ulinzi shirikishi. Nikwambie tu ukweli. Sawa, ni kazi yako, lakini nakupa dibaji na kufundisha maisha jinsi yanavyotakiwa kuwa. Do you understand? Nini kazi yenu ni nini?
Sisi ni kazi yetu kukulinda wewe ukiwa umelala ndani na mali zako zilizokuwepo ndani.
Kwa hiyo wife sio mali yangu. Wife, mwambie mimi nilikuwa ni nani?
Sasa huyu, yani huyu hapa unavyomuona alikuwa anarushaga zile chopa za
Chopa. Narusha chopa, natupa viazi. Mimi tena kwenye kikosi cha mizinga nilikuwa namba 1. Labda nikwambie tu ukweli, mimi nilikuwa mwanajeshi. Jana wachawi wamekuja hapa. Wamempeleka Singida wife.
Usiku mzima
Wamenilimisha alizeti baby.
wife kaja na matope humu, yamejaa humu mkononi pote. Wife yuko ndani. Haya, achilia mbali, mimi Kurya Boy wamenipeleka Sudani. Nimekuja nimejaa vumbi kama nilikuwa na crow. Haya, nyie ulinzi shirikishi mnalinda kitu gani hapa?
Eh bwana, usiniletee hadithi.
Nyie mnamlinda nani?
Sisi tunawalinda nyie mkiwa mmelala na mali zenu.
Kwa hiyo wachawi mwalinde, mimi pesa sitoi. Alafu nenda kamwambie mkuu wako wa serikali za mtaa, Kurya Boy amekataa kutoa pesa, alafu wakati hiyo wife unaingia ndani anchukulia panga. Yaani mimi ni wife. Wife.
Eh?
Pendo. No. Mimi ni wakutwela ulinzi shirikishi wapumbavu kama hao. Mimi nitakuja kufa na ulinzi shirikishi. Ipo siku nitampiga mtu utakuta mng'ang'ania na mumauma.
Wakome.
Shika hii fagio, naenda kuko serikali za mitaa watanijua mimi ni nani.
Pacha.
Eh, pata.
Koma kudaidai hela hii nyumba.
Kama kuna hela unishirikishi.
Viatu.
Pavu.